Umoja wa Mataifa kupitia kwa katibu mkuu wake Antonio Guterres umetahadharisha kuwa mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kusababisha vita vya kikanda. Guterres ameitoa kauli hiyo Jumamosi alipohudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika uliofanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, huku akitoa wito wa kuheshimu mipaka ya Kongo. Amenukuliwa akisema kuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wa Kongo wanateseka kutokana na mzunguko wa ghasia za kikatili na mapigano yanayoendelea huko Kivu Kusini kufuatia kusonga mbele kwa M23 yanatia kuitumbukiza eneo lote kwenye janga. Ni lazima kuepusha kwa gharama yoyote kuongezeka kwa mizozo ya kikanda. Hakuna suluhisho la kijeshi. Hali lazima isitishwe na mazungumzo yaanzishwe, na uhuru wa mipaka ya DRC ni lazima viheshimiwe. Wakati serikali ya Rwanda ikikabiliwa na shinikizo la kimataifa ili kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzozo huo umechukua nafasi kubwa katika mkutano huo wa kilele wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa. Rais wa Rwanda Paul Kagame alihudhuria mkutano huo, lakini Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi hakuwepo licha ya M23 kupata mafanikio makubwa katika uwanja wa mapambano kwa kuchukua udhibiti katika miji mikuu ya mashariki mwa Kongo ya Goma na Bukavu. Katika hatua nyingine, viongozi wa Afrika wamemchagua waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mahmoud Ali Youssouf kuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya umoja huo, anayechukua nafasi ya Musa Faki Mahamat aliyemaliza muda wake. Mahmoud Ali Youssouf amemshinda mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga na Richard Randriamandrato ambaye ni waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Madagascar katika zoezi la kura lililofanyika Jumamosi mjini Addis Ababa. Mwenyekiti mpya wa halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika Bwana Yusuf anarithi changamoto mbalimbali zinazolikabili bara la Afrika ikiwemo mzozo wa mashariki mwa Kongo ambao waasi wa M23 wamechukua miji miwili katika siku za hivi karibuni.